Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana John Meta amewaomba wakazi wa mtaa wa Nyaingi kutowaficha wahalifu. Vilevile amesema ni vyema wananchi wakaunda makundi kwa ajili ya ulinzi shirikishi almaarufu polisi jamii kwa ajili ya kulinda usalama wa mitaa yao. Ameongea hayo kwenye kikao cha Nzengo na wananchi wa mtaa wa Nyaingi kata Mkolani.
Kwa majina naitwa John Meta, ni mkaguzi wa jeshi la polisi kata ya Mkolani. Sawa sawa, eh? Nafikiri wengi tunafahamiana. Wangapi wanapenda ulinzi shirikishi? Ni wote, si ndio eh? Wangapi wana watoto wahalifu manyumbani kwao? Hakuna. Wangapi waliokuja na majina ya watoto wahalifu, vijana wahalifu waliokuja na majina? Hakuna hata moja. Ina maana amwafahamu au inakuwaje? Sawa sawa. Tushirikiane, tutengeneze ulinzi shirikishi haraka haraka, mapema sana, ili mtaa wetu uwe na amani sana. Au hamtaki amani kwenye mtaa wetu? Maana kila siku unasikia Nyahingi, Nyahingi, Nyahingi. Na sasa hivi kweli kweli mnaongoza kwa uhalifu mtaa wa Nyahingi. Sasa haipendezi sana kivile, sipendi. Tunaelewana wananchi eh? Tujitokeza kwa wingi. Na wewe kama kijana wako ni mwizi, ni mhalifu, ni vuta bangi, mlete basi pale Nyegezi pale. Ataacha. Tunaelewana wazazi? Hii tabia kuficha fichana hizi tabia hizi haipendezi. Tukimkamata asubuhi ushafika mapema tu. Alafu sasa mzazi alivyo anasema sio kweli. Na ukimpekua kwenye mfuko ndo unakuta kuna bangi. Lakini akakomaa tu sio kweli. Swala la ukamataji salama jamani, ili nilizungumze. Hivyo vikundi vitakavyopatikana tutumie ukamataji salama. Tukimkamata tusimuue. Tusiue hovyo hovyo. Tumkamate, tumlete kituo cha polisi. Utakapomleta tunataka channel fulani hivi ambapo kutakuwa na wenzake pale. Akija maanake atataja na wenzake. Tunaelewana wazazi? Tunaelewana hichi?
Ndio.
Tuko pamoja?
Pamoja.
Tukimkamata tusimue. Wengine wana hasira sana, wana namna gani? Sawa, inakera sana. Kila siku ni huyo huyo, inakera kweli kweli. Lakini tumie mfumo wa ukamataji salama. Tuna jeshi letu la akiba migambo wapo mtaani. Wale kwenye vikundi vile vya ulinzi shirikishi muwaingize.